Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amma baada ya salamu, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikisha kukutana tena katika YouTube channel yetu ya Mtavasi TV Online kwa mara nyingine tena baada ya kupotea kidogo. Na leo tumeandaa tafsiri ya ndege katika ndoto. Ndege huyo anayeruka na kupita, ndege kiumbe. Mimi niseme kwa haraka sana, nitakupatia tafsiri amani, tafsiri binafsi na tafsiri ambazo wamezitoa wanachuoni waliopita katika falsafa hii ya ufasiri wa ndoto. Ndege mara nyingi hujulisha mtu katika ndoto. Moja, mtu mwenye mwili mkubwa na mali, mtu mwenye ufikiri wa haraka ambaye hana utajo, yani khamilu dhikri, mtu ambaye yeye watu wengi wamempuuzia. Lakini pia mtu mwenye madhara na hatari, mtu mwenye madhara na hatari ambaye huonekana mtu wa kawaida tu. Ndoto hii pia ya ndege hujulisha wakati mwingine mtu mwenye kujiona au mwanasiasa hivi, na mara nyingi huwa mkamilifu kwenye mambo ya utawala, yani mtu ambaye yeye yuko vizuri kwenye utawala, utawala wake upo vizuri. Na ndege pia hujulisha maana nyingine. Kuona unamchinja ndege, basi utapata mtoto dhaifu, basi utampata mtoto dhaifu. Hii pia ni katika maana ya kumuona ndege katika ndoto. Ukiona unamchinja ndege, basi utapata mtoto dhaifu. Na Sheikh Nablisi yeye asema yahofiwa kufa, yahofiwa kufa, au anaweza akajulisha ndege malaika wa mauti. Kwa hivyo kama ni mgonjwa atafariki dunia, kama muonaji pia hali yake ni dhaifu, basi inaweza ikajulisha yeye kufariki dunia, anaweza akafariki huyo. Na namba tano, sauti za ndege ni nini katika ndoto hasa? Ukiona sauti za ndege basi hujulisha masomo, hujulisha masomo au maneno, masomo mazuri au maneno. Hizi sauti za ndege ukizisikia nyingi nyingi hujulisha hilo. Ndege ikiwa ni wengi basi hii ni ishara ya mali nyingi na kuipata na kuipatia ile mali pasi na shida za aina yoyote, yani kuipata mali pasi na kuipatia shida wala tabutabu. Mali zitapatikana katika hali nyepesi, au inaweza ikajulisha kupatikana pesa. Hilo ni kwa mwenye kuwakusanya ndege katika usingizi. Mtu kawakusanya ndege wengi katika usingizi, basi inaweza ikajulisha jambo hilo. Atakayeona mkononi mwake kuna njiwa, basi atapata dinari 20. Hii tafsiri amesema Sheikh Nablus. Pia kujulisha ndege mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria au mtu mwenye nguvu nyingi. Tafsiri hii pia hupatikana kwa kumuona ndege katika ndoto. Kipindi cha maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliafiki kwamba Abubakar amejiwa na mtu. Mtu huyu akamwambia, kaani ara, kana kwamba mimi vile nimeona kuna ndege hapana watoa kwenye mkono wangu eneo hili, na watoa ndege na watupa, na watoa ndege na waminya hivi shingo, alafu nina watupa. Basi akamwambia, wewe ni mtu dalali, muogope Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu dalali, muogope Allah katika hilo. Wewe ni mtu dalali, muogope Allah katika hilo. Huyu ni Abubakar Siddiq akifasiri ndoto ya mtu katika hilo. Kwa hivyo Abubakar Siddiq aliona wale ndege wengi katika mkono hapa, kana kwamba ni watu ambao wanaminywa na huyu mtu. Tafsiri kubwa hapa kwamba ni mtu huyu dhulma, mtu huyu ni dhulma, ndiyo maana ya ndoto yake hii. Mimi Maalim Jaafar Mtavasi, karibu tena kwenye klipu nyingine ya tafsiri za ndoto na Maalim Jaafar Mtavasi. Kama hii ndoto ya ndege ina mwendelezo mrefu pia, yani tutaizungumza mara kwa mara kwa vile kuna mambo mengi ambayo hatujayazungumza. Kwa kuondosha ule urefu wa kufanya clip moja, Ikawa ndefu sana, dakika 30, 40, lisaa lizima, ndio tunafupisha fupisha ili mtu anachokitaka akikute kwenye maelezo mafupi ambayo wala si marefu kiasi hicho. Inshallah, ila liqa. Salamu.